TV. Sisi ni sisi.
Saka ngira.
Kwani
Kwa nini hivi?
Mwambie aanze kuongea. Mwambie bado.
Kwa headphone hiyo mpaka nyumbani ambapo sasa tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya kufanya mazishi, kufanya ibada ya mazishi na mambo mengine na taratibu nyingine ambazo zitakwenda kuendelea. Lakini kuombe kama hujafanya mic imewaka, wewe ndio angalia huko.
Mbona ongei?
Hiyo receiver imewaka.
Eh, zote
Yes.
sikupati. Ongea.
Yes. Unanipata? Niko nisikie. No.
Unajisikia?
Sasa mbona haiconnect?
Mpaka kutulia bana.
No.
Shika za kwa begi. Nini wewe?
Mpaka tobe na maga maima tenda bila.
Hapo kwa kwenye kamera yangu.
Unakuta wanakuja huku mbele kabisa. Wakishapokea tu wanaachia. Katikati kunakuwa kuna mtu. Ene shada ona mtoto upangalia asante hiyo. Watu wanapisha.
Ticha nawacha ila nimoneka nibone ba baita wiki bai sawa.
Makaburini hapo. Wakileta jeneza hapa tuingie tu hivi.
Ndio niliwaambia.
Haina shida. Warundi wanafanyaje?
Ni kishada.
Ablage bika shada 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 kwe. Bino sove shada itrodi sasa. Bengi hapa. Kwa taratibu. Tunajitahidi.
Maboda mko wapi? Hawapo.
Kwenda kuanza ibada letu na ratiba, tunakwenda kumkaribisha dada Bora Giza asogee mbele kwa ajili ya kutolea sala, na bwana Asanda Lui, hao wawili watutolee sala, watu wawili kwa kutoa sala, hapo ndo tutaendelea na vipindi vingine.
Chukua hiyo. Zile beti.
Mwanangu, chukua mic. Chukua mic.
Eh,
Mpe mic.
ya nini?
Weka sasa hiyo sauti utasikia hapo.
Kwa sala.
Memorize.
Ona.
Mpe mic ashike. Peleke mic.
Ona sikia.
Sasa tengeneza huko.
Washa mic tusikie.
Tayari? Unasikia huko?
Sikia.
Unasikia? Unasikia?
Imewaka.
Eh,
Imewasha ndio.
ongea.
Eh.
Tena nimeweka hapo.
Eh, si huku kwa sauti inaenda Sio sio hivi.
Weka kwanza.
Yaani sisi tunalia nyinyi mnapiga
Sawa. Nasikika. Bado.
Eli.
Sikuwa na mimi. Leta kwanza.
Angalia channel ni ile.
Hii channel moja hii.
Uko na connect hivyo ukiongea kisi.
Yes. Shida ni nini?
Uko asikia.
Simu mpya hii.
Eh,
Kwani leo tunafanya nini vipindi ni si
ongea.
betri vipi?
Yes.
Au ni huku ndio usikii.
Hebu toa kwanza tuone.
Hapana.
Toa. Ina connect.
Ongea.
Yes.
Rudi.
Yes.
Sema Mungu tosheleza yote, na hakuna chochote mbinguni au duniani. Kwa kweli yeye mwenyewe nafsini mwake yu mjuaji, msaidizi vitu zote.
Na sisi sote tumeumia na tufikisha sote hapa ni mwili wa ndugu yetu ambaye ametuacha, na hii ndio itakuwa ambayo tutakao kwenda nayo jioni ya leo. Tutakwenda kumkaribisha mwalimu wetu ni Girima Mwaira, atasimama na somo fupi. Vile vile tutakaribisha la kutoka familia, kijiji, wa bahari na kadhalika, na mambo mengine tutakwenda kuyamalizia malaloni. Kwa hiyo bila kuponda muda, twende kumkaribisha mwalimu wetu Girima. Karibu.
Labda tutaomba kwa mkutano mzima. Nasikia kwamba tunaongea sana, jaribu kuwa kimya, tusikie kile ambacho Bahai wanaamini kuhusiana na kifo. Tunajua kwamba Wabahai wanaamini kwamba mtu akifa roho haizikwi, lakini ile roho inaendelea mbele ulimwengu ya kiroho ya Mungu. Tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Ruhi ya kwanza. Kitabu cha Ruhi ya kwanza tutasoma kwenye kitengo cha sehemu yake ya 7. Inasema, Sema, na sasa kuhusu swali lako juu ya roho ya mtu na kuendelea kuishi kwake baada ya kifo, jua wewe kwa kweli kuwa roho baada ya kutengana na mwili itaendelea kwenda mbele mpaka kufikia ukaribu katika kiwango na mambo ambayo mabadiliko ya nyakati na karne, hata mageuzi na nasibu za ulimwengu huu haviwezi kubadilisha. Itadumu kwa kadri ya ufalumu wa Mungu, enzi yake, fadhila zake na uwezo wake vitakavyodumu. Itadhihirisha ishara ya Mungu na sifa zake, na itafunua wema wa upendo na baraka zake. Andiko limependa kutuambia kwamba binadamu anapokufa, mwanadamu anapokufa, mwili lakini roho inaendelea kwenda mbele mpaka ifikie mbele za Mungu. Hivi sisi tunajiandaa hapa, sisi tuko tunajiandaa hapa kwa ajili ya kwenda kuzika. Roho nayo pia iko katika, itakapokufa roho yako itafika mbele za Mungu, na ikifika mbele za Mungu itafanya nini? Maandiko yanasema kwamba roho ya binadamu inapofika mbele za Mungu inafika mbele ya hakimu mkuu. Lakini hapo sasa kuna njia mbili, kuna peponi na jehanamu. Wale watakatifu wanapofika mbele za Mungu moja kwa moja wanaingia peponi. Peponi ni sehemu ya watakatifu, na zile roho ambao sio waaminifu kwa Mungu, baada ya kutengana na mwili, inapofika mbele za Mungu moja kwa moja inaenda jehanamu, sehemu ambayo ni ya watenda maovu. Ni kila mmoja kujiuliza, wewe ambaye uko hapa, wewe yako ni wapi? Umejiandaaje? Wakati ya roho yako itatengana na mwili, je, utaenda jehanamu aidha utaenda peponi?
Tusikilizane. Mlondani, mtoto wa Bashimnyaka, nyumba Bashinsambelwa, nyumba mdogo Basheminya. Yani alikuwa Msheminya, Mshinsambelwa, Mshimunyaka. Mama yake aliitwa kwa jina la Mwajuma, ni Mwajuma na Milenga wa familia ya Bashirocha Mshesanda. Marehemu alizaliwa Pakongo, alizaliwa Kongo marehemu mwaka tariki 10 mwezi wa 10 mwaka 1998. Ndoa, marehemu alioa mke mmoja akazaa watoto watatu, wa kike wawili na mvulana mmoja. Kazi, marehemu alikuwa dereva bodaboda, yani montare. Elimu, marehemu alisoma hadi darasa la 8, yani aliishia DGMCO. Kifo, marehemu alikufa kifo cha ajali ya pikipiki siku ya kwanza tariki 14 mwezi wa 10 mwaka huu tunao, na akafa tariki 16 mwezi wa 10 mwaka huu tunao, na saa 6:30 mchana. Yani amefanya miaka 26 hapa duniani. Hiyo ndo hotuba ya marehemu, na tunawaalika mabodaboda waje kufanya hotuba wao na wenyewe.
Wechi ya balonge bo ono ali leto bodaboda kwa majina kwanza mvochiwa Ali Amisi maarufu sana bodaboda waliaka mbizima. Bo ono ali leto bodaboda na twamona towe na kesa mbamba mpaka yola eno ikyanga tutwa onde ishikewe mpaka yola eno ikyanga. Kwa hiyo twashukuru manga sana wanafamilia na watu bose pamoja na jamii.
Yose atuchimboa isapoti ono to boda boda ono to boda boda yola paka. Jameni, umati watu ni pombe jameni. Kwa hiyo samani kidogo kibembe kime kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana wanafamilia kwa pamoja na sisi. Tumeshukuru sana wanafamilia kwa pamoja na sisi kwa kwenda kumwacha mwenzetu malaloni. Kwa hiyo swala tumeshukuru kwa sapoti yote ile, viongozi pamoja na wanajamii wote. Kwa hiyo tunashukuru sana jameni, na tunaomba mwenzetu huyu hapa tumpeleke taratibu, sio masala ya kwenda spidi barabarani. Asanteni sana.
Ano ete jiji ine ite village wendo village ya G3.
Unaenda ongea.
Na ima na ano na mengemenge ya bula ichiminya mwana kijiji utoshine twasamini manga. Basi bibi toe na mengemenge ya bula sana. Na tonisemba eno e tolonda bana yotokea bange bana bijiji bale bashikana na uwai ila shishi na manga itenda weto mwana kijiji ale wa eno jiji ya G3 lakini ashimolama wa jiji ya AE.
Usiendi sana, usiendi sana. Eti toka huko kwanza. Banseme tu toke na
Sasa ndivyo tukaribisha uongozi wa AE. Ocho tenda bibele bisato iyo shimolama marehemu. Na nyumi wechi viongozi karibu.
Jimoni.
Ni weti Miomo. Sisi ni wawakilishi wa kijiji cha AN kutoka zoni ya kwanza kambini Nyarugusu. Mimi ninayeongea ni katibu wa kijiji cha AN. Mwenyekiti wa kijiji alitakiwa awe hapa, lakini alizuilika kwa kingine kitu kama hiki kwenye familia yake huko. Kwa hiyo tunawakilisha kijiji, mimi ni katibu. Tunamtambua ndugu Mlole kuwa ni mwanajamii wa AN kwa muda sio chini ya miaka 5. Kwa hivyo kijiji cha AN tunayo masikitiko makubwa sana kumpoteza, maana alikuwa ni kijana mzuri ambaye alifanya kazi kubwa katika kijiji chetu. Aliwajibika katika mambo mengi sana ya kijiji. Hivyo tuna masikitiko makubwa sana. Tunatoa pole kwa familia, lakini pia na sisi wanajamii wote wa AE pamoja na G3 tunasikitika sana kumpoteza. Ni wetu. Naomba nitambue uwepo wa dezone wa zone ya kwanza. Karibu kiongozi.
Miwechi. Miwechi. Ya, mimi ni mwenyekiti wa zone ya kwanza. Kwanza niwapongeze sana wanajamii wa Jetwa kwa kutupokea, na nipongeze pia uongozi mzima kwa swala hili ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Sisi watu wa zone ya kwanza, sehemu yoyote mtu wetu anaenda lazima tuende kule kwa ajili ya kumshindikiza. Lakini nitoe taarifa moja kama mwenyekiti wa afya, kamati ya afya kambini Nyarugusu. Kuna rumors zinaendelea kwamba mtu yoyote akifanya ajali hawezi akapokelewa hospitalini. Hizo taarifa ni za uongo. Kwa hiyo niombe tu kwamba kwenye hilo swala tutoane na dhana hizo kwamba hatuwezi tukapokelewa hospitalini. Lakini swala la pili, niombe umoja wa bodaboda, lile ambalo mlikuwa mshaanzisha ndugu yangu Ali, kwa hali ya spidi. Leo UNHCR ilipiga simu, wanasema utaratibu wa kambi ya Nyarugusu ni kilomita 30 kwa saa, si ndio? Tusipitilize hiyo. Tuheshimu pia kanuni na taratibu ambazo tumewekewa kwenye barabara zetu. Lakini pia ni si wakimbizi wa Nyarugusu kuchimba mifereji kwenye barabara, hizo sio dodane, hizo sio dodane. Kuna utaratibu. Samahani huko, hatujawahi kuwa na dodane za mifereji. Hiyo ni kuwasilisha watu, na sasa hivi mvua inakuja, Majanga. Kama unahitaji kuweka dodane, utambua de village wako, uende kwa de village wako, si ndio jamani? Kila mtu ana mipaka yake ya parcele. Kila mtu ana mipaka yake ya parcele. Nje ya parcele yako hauna mamlaka yoyote ile. Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu chochote nje ya parcele yako, muone de village aiza de classe ndio uweke dodani. Swala la kila mtu kujichukulia mamlaka kwenye barabara haturuhusu pia. Lakini bodaboda tutumie nidhamu na tuepuke kunywa pombe wakati tunaendesha pikipiki. Tunakataa vijana chini ya miaka 18 kuendesha pikipiki. Sijui tunaelewana? Hivyo niseme tu ya mwisho, elimu yetu, naomba tusikilizane. Kwa niaba ya zone ya kwanza, sisi kama zone ya kwanza, na sisi tuna masikitiko kwa sababu huyu alikuwa kijana wetu, lakini bodaboda tuwapongeze kwa moyo mlioonyesha, kwa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, tunawashukuru sana, asante.
Birebwa na wechi tafadhali sana muchwe moto emule birebwa mbakana kama tamwacho ne birebwa byolakwa na wechi.
Marehemu alijulikana kwa jina la Mlole Mlondani, ni Mbahai tangu kuzaliwa kwake. Huduma alizozifanya katika imani la Kibahai, vitabu vya mlolongo mkuu wa kozi alivyosoma, alipitia Rui ya kwanza, akapitia Rui ya tatu daraja la kwanza, akasoma na kitabu cha Rui ya tano. Mwaka wa 2022 aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya usafi na ujenzi. Nahisi kwamba kipindi hicho cha hotuba kimekomea hapo, na familia imeandaa picha. Familia imeandaa picha, na hicho ndo kipindi tutakacho kwenda kuhitimisha kwenye shughuli yetu hii. Tutakaribisha picha kama ifuatavyo. Muda si rafiki. Familia, okay, wajomba mtu wajiandae, wajomba mtu, wajomba mtu wajiandae, wajomba mtu karibu, wajomba mtu, wajomba mtu, kijiji kijiandae, kiputaniwe kinajiandaa, kijiji, wajomba mtu, wajomba mtu, okay, kijiji, kijiji, kijiji cha G3, kijiji, wanakijiji, kijiji, kupiga picha, kuagana marehemu kwenye picha. Vile vile timu ya Yanga ijiandae, timu ya Yanga ijiandae, timu ya Yanga ijiandae, timu ya Yanga. Okay, timu ya Yanga karibu kwenye picha. Timu ya Yanga karibu kwenye picha. Wakati timu ya Yanga inaingia, Inas Maklina wao wanajiandaa. Wakati timu ya Yanga inaingia, Maklina wajiandae. Timu ya Yanga tuwe shapu, tuwe shapu.
Watoto wa kike, watoto wa kike, watoto wa kike wa marehemu, watoto wa kike wa Bashimiaka, watoto wa kike wa Bashimiaka. Wadogo mtu wajiandae, wadogo mtu wajiandae. Haya, tunaendelea. Wadogo mtu, wadogo wa marehemu, wadogo wa marehemu. Wakati wadogo wa marehemu wanaingia, kikundi cha malezi ya watoto kijiandae. Kikundi cha malezi ya watoto kinajiandaa. Okay, tunakwenda kuhitimisha na kikundi hicho cha malezi ya watoto. Kikundi cha malezi ya watoto, kikundi cha malezi ya watoto. Na endapo kikundi hicho hakiko, na wakati kundi hilo linapigwa picha, wabai tujiandae na watu wengine wote tujiandae ili tuelekee malaloni. Watu wengine wote tafadhali tujiandae ili tuelekee malaloni. Okay.
Sheria uko sawa vile mwenyewe hujakaka kamera.
Bye.
Twende tu. Haina noma sasa. Halo. Twende sasa.
Yaani ningekupeleka tu na mtu anatafuta simuoni ile shida. Huko akuta eneo watatu yaani kwa nini namtafuta sijamuona basi. Yaani karibu hapa namtafuta dogo sijampata. Unapenda dada yangu. Mwende. Bada sijamuona jamaa.
Tufike kwenye shimo.
Baba, kapte vizuri. Uko na kapte. Matv ano mukami mwana beba bya stani. Ama TV mukami nao nakosa kazi ona. Hiyo tena matv.
Weka mstari hadi kwenye shimo kule. Hadi kwenye shimo.
Hadi kwenye shimo wewe. Weka mstari. Mnabana. Sadi TV. Shika vizuri ni boda boda au.
Sambua. Wasambueni. Sambueni nani? Ndoni. Msambue. Sambua.
Mpishe kanisa huko, mpishe kanisa.
Tupe nafasi kwanza. Sijui kama mnatuelewa. Turudi na tuchukue taratibu. Turudi nyuma tafadhalini. Tafadhali turudi nyuma kidogo.
Moz Public TV, sisi ni sisi.